Naam, shukran kabisa Nuru. Tuko hapa katika jiji la Voi ambapo awali leo tulikuwa hapo kotini, tumeweza kushuhudia kiongozi ama gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko kuweza kujitokeza na kuweza kuja mbele ya hakimu mkuu Frederick Nyakundi, na hii inatokana na ombi ambayo ilikuwa limewekwa na mkuu wa mashtaka ambapo yule mlalamishi ambaye ni kiongozi wa polisi katika eneo la Pwani aliweza kudai kuwa hataki kuendelesha shtaka hilo ama malalamishi yake, kuwa yeye ameweza kumsamehea gavana wa Nairobi kwa kuwa ilikuwa ni swala la kibinadamu na kwa sasa anaona atupilie mbali swala hilo. Mike Mbuvi Sonko aliweza kutokea ama aliweza kujitokeza masaa ama mwendo wa saa 3 hivi, na kesi yake ilikuwa ni kesi ya pili kuweza kusikizwa na hakimu Frederick Nyakundi, na kulingana na hakimu mkuu ni kuwa kesi hiyo ilikuwa ni kuwa alikuwa ametoshelezwa ama ameridhishwa na mashtaka ama na ombi ambayo ilikuwa limetolewa na kiongozi wa mashtaka hapo awali. Ikumbuke kwamba Mike Mbuvi Sonko aliweza kukamatwa siku ya 6 ama tarehe 6 mwezi wa Disemba mwaka jana, ambapo aliweza kushtakiwa na mashtaka matatu, ya kwanza ikiwemo kuwa alikuwa na matumizi mabaya ya lugha wakati alikuwa akiweza kukamatwa, na pia alikataa kukamatwa katika uwanja wa ndege, uwanja mdogo wa ndege hapa Voi, sehemu inayoitwa Ikanga. Na shtaka la tatu ilikuwa ni kuwa aliweza kumshambulia mkuu wa polisi wa eneo hili la Pwani kwa miguu ama kule tutasema kwa mapaja, wakidai kuwa yeye alikuwa amepotoka kitabia. Na kwa sasa ni kuwa wameweza kutoka, ameweza kuachiliwa, na kulikuwa na wafuasi wengi ambao walikuwa wameweza kujitokeza hapo katika koti ndogo hapo Voi. Na kwa sasa gavana wa Nairobi ameweza kuelekea